Ni siku ya pili tangu kutangazwa kurejelewa kwa masomo katika chuo kikuu cha Moi. Hali ya masomo katika chuo hicho bado yaleta wasiwasi mkubwa kwa mustakabali wa elimu. Hamna mhadhiri yoyote aliyefika kuhudhuria na kufunza somo lake, hilo kuwapa wanafunzi kukosa matumaini. Chuo kikuu cha Moi imezidi kupata changamoto chungu tele iliyopelekea mgomo wa wahadhiri na hata wafanyikazi wa chuoni. Katika memo iliyochapishwa ilidhihirisha kufutwa kazi kwa wafanyikazi waliokosa kufika kazini tangu Jumatatu ya tarehe 11 mwezi huu. Wanafunzi wa chuo hicho waliandaa maandamano ili kuitetea haki yao ya kufunzwa. Hali hii tete imechangia wanafunzi kuhama chuoni humo, wengine wakirudi makwao pasi na kutofaidi.
Wanafunzi leo wamestrike kwa sababu moja, wajafunzwa wiki 8, hatujapata results, na tumejaribu kama student leaders kuwa meeting na universities, but what university imekuwa ikitupea ni promises, promises ambazo hazikui fulfilled. 4 weeks to exam na hatujui tutakalia exam gani. You have not introduced a course, but kuuliza lecturers wanasema hatujalipwa, and nobody is ready to take the blame in the university.
Kwenye mgomo wa wahadhiri ambao unaendelea kote nchini, imewapa wanafunzi fedheha, maana tangu muhula huu kuanza walichofunzwa ni finyu, wanafunzi wakidhania ni hasara tu wanayoipata.
We only wanted to ask, why are we not being taught? Yet we came here. We know our rights as students. We came here to be taught, to be examined, and to be given results. But right here, we are not being taught.
Davidpastorword, Mtoto News, kutoka kaunti ya Mombasa.